Tutazame mengineo na tuelekee kule jijini Mbeya ambapo siku ya tarehe 3 Jumapili kutakuwa kuna kibarua, na hii itakuwa ni Ugonile Dabi, imeitwa hivyo Ugonile Dabi kwa kina Job, kiwakutanisha Ken Gold ambao wao watakuwa sasa tunaweka wao watakuwa ugenini dhidi ya Tanzania Prisons, na imetoka ahadi jamani. Ukisikia ubaya ubwela huku huku imetoka ahadi, minoti tu itatembea. Mwenzetu Brown Ben Bwana na taarifa kuhusiana na mchezo huo.
Michezo 10, alama 5, nafasi ya 16 kwenye msimamo wa ligi kuu. Hii inaizungumzia timu ya Ken Gold ambayo msimu huu licha ya ugeni wao, lakini wamejikuta wakianza vibaya kwenye ligi. Hali hii imewafanya mashabiki wa timu ya Ken Gold kutoka Chunya na mkoa wa Mbeya kuumia kwelikweli na matokeo haya, huku wakijipa nafasi kwamba dirisha dogo watafanya usajili. Lakini mmoja kati ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa timu ya Ken Gold, huyu namzungumzia Alphonse Maganga Mwambe, ameweka wazi kwamba hawezi kukata tamaa kirahisi, ataendelea kuweka bonus kwa wachezaji wake kila mechi, na mchezo unaofuata wa dabi dhidi ya Tanzania Prison ameamua kuweka mzigo mkubwa zaidi wa kitita cha shilingi milioni 1 kwa timu yake ya Ken Gold ikishinda dhidi ya Tanzania Prison.
Yaani matokeo haya sio rafiki. Nadhani nafasi tulionayo ni nafasi mbaya sana, tupo mstari wa chini. Kikubwa tunaomba dirisha dogo liwahi kufunguliwa ili tuweze kujipanga, tutafute wachezaji wazuri wenye uzoefu. Naona hata wachezaji wetu wanajituma sana, tulisema ni ile bahati ya kuto kupata matokeo.
Unachokizungumza ni kweli, nimesikia unatoa sana bonus kwa wachezaji, lakini wanakuangusha. Bado unatoa bonus ingali matokeo ni mabaya, ama una stop?
Hapana, hata kama matokeo mabaya lazima utoe bonus, vocha na nini, ili hata kesho waendelee kujituma, kwamba wajue kabisa kwamba kuna watu kumbe wana uchungu na hii timu. Kwa hiyo na sisi tunapokuwa uwanjani tujitahidi kupambana ili kuwafurahisha wadau. Kwa hiyo.
Sawa. Masikika vizuri eh?
Watu sasa inabidi waanze kuwa motivate wachezaji.
Bonus ya milioni 1 inatoka kama tu wakiwafunga prison.
Weka mzigo. Na huyo ni mdau mmoja. Sasa wadau wengine pia wajitokeze.
Tasaidia.
Milioni 1 ya timu nzima, sio?
Yes.
Sasa huyu ni peke yake, yani yeye ni kama sema moja mbili.
Si hata sema hata vocha. Jojo, mbona unaanza kuleta mashaka?
Akasema moja mbili ya vocha. Ya vocha. Kwa hiyo 1-2 milioni ni ya vocha.
Mimi nimeuliza ili tu ifahamike wazi kama ni ya watu wote au
Ah, maki umesema milioni.
Kama ulisha
ni ya kila mmoja. Maana hapo maelezo hapajakamilika.
ni ya wote.
Sawa.
Ni ya wote. Na kasema kabisa kwamba haihusiani, si mchezaji akiassist au akifunga ndo atampa. Ushindi wa timu, mkishinda watu wakachukue mzigo.
Motisha ni motisha tu, Jojo.
Watakula mpunga.
Sawa.